Umaskini. Alafu nyie ndo watu mnajifanyaga mkiongea Kiswahili mnachanganya na Kiingereza. Wakati na sijui kwa nini nilisahau takwimu. Tukiwa hapo Chief Karumna anaongea na mimi nikakumbuka nilishawahi kusoma mahali. Unajiuliza Kagera inakuwaje maskini? Umepita kwenye mabonde huko kama chumu, una kahawa. Baada ya mafuta katika soko la dunia, mafuta zao bidhaa namba 2 inayoongoza kwa kuuzwa kwenye soko la dunia ni kahawa, na 70% ya kahawa ya Tanzania inatoka Kagera. Alafu Kagera inaongoza kwa umaskini. Alafu kuna boya katikati yenu ana huu mji, hata kama mngekuwa hamna kahawa, visiwa mlivyo navyo, bei mlizonavyo kama Kemondo, Muleba imezungukwa na maji, ina mountain top nzuri, ungefanya utalii wa maji safi na fishing tourism hapa vijana usingeona barabarani wanaendesha bodaboda. Mnaendesha bodaboda kwa sababu tunaongoza wapumbavu.
Sasa hivi tunalipia. Sasa hivi tunalipia 500 kwa wiki. 500 kwa wiki.
Ndipo na bado nataka mkamuliwe ili mpate akili. Tukipiga pipo ziitike sawa sawa. Sasa sikiliza Bukoba, sikiliza. Mnafahamu chama chetu kiko kwenye kitu kinaitwa no reforms no election. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnyika amekuwa mbunge, Dr. Slaa amekuwa mbunge, Heche amekuwa mbunge. Najua maana ya kuwa mbunge ni nini. Nikitaka niwe mbunge Arusha kesho nakuwa mbunge. Naamua nakuwa chawa, nakuwa fara tu. Nikiwa fara mimi kesho napata cheo. Lakini hali ni mbaya. Uchaguzi kila mwaka unaua. Katika kila uchaguzi.
Nimekosa kuuawa mara tatu, nimekwenda mahakamani mara nyingi. Ubunge ingekuwa ni kazi yenye hadhi, nisingeenda polisi, nisingeenda jela. Ubunge tunaotafuta sasa, ama jambo tunaotafuta sasa ni usawa kwa watu wote. Nisiwe mbunge, lakini mjukuu wangu aseme kulikuwepo na wazazi makini walipigania nchi yetu. Watoto hawa vipi? Unajua wewe mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki, hashughuliki, mtoto sio riski. Mnajua wimbo?
Hawa vipi hawa?
Vipi? Nilipaswa nianze nao Waboya kwa sababu hii kazi sio rahisi. Tunatembea barabarani usiku kucha, tunaishi kwa mashaka. Unaona kila aliyepanda hapa anamsema rais, anamsema IGP, anamsema mkurugenzi wa usalama wa taifa. Ugomvi wetu sisi hatupigani nao maskari wadogo, tunapigana na baba zao na hatuogopi kwa ajili yenu nyie. Sasa narudi kwenu nyie wananchi, napiga piga makofi, mjipigie na nyie makofi nikiwachana mistari. Nyie mnafanya maisha ya nchi yanakuwa mabaya. Tumeibiwaje kura vitongoji vyote? Tumeibiwaje kura mitaa yote? Tumeibiwaje kura vijiji vyote? Ni kwa sababu ya uoga. Dhambi mbaya na kubwa kuliko zote duniani ni uoga. Nyie mnasababisha maisha yetu yanakuwa magumu. Na mnatuliza, oh, Mheshimiwa Lema, nyie Chadema mnafanyaje? Tuko nyuma yenu, usikae nyuma yangu.
Nyuma yangu unafanya nini wewe? Tukae mbele wote tutafuta nchi salama. Kuna wanaume hapa wanasikiliza mikutano. Mama, kama mme wako
anasikilizia mkutano nyuma ya kanisa, anamwogopa mtendaji, anamwogopa OCD, anamwogopa DC, ukienda nyumbani mpe kanga.
Nchi hii inaumizwa na uoga.
Uoga. Uoga. Lissu yuko mahakamani jela kwa kosa la kuonewa. Ameonewa kabisa, amekamatwa Mbinga, tulikuwa naye. Wamepiga mabomu mengi polisi. Mimi vijana wa Mbinga wakanibeba wakanikimbiza. Nikajua Mungu wangu hapa ndo nimetekwa hapa mimi leo.
Lissu juzi alikuwa anaanza mgomo
wa chakula. Lissu ni kilema, kapigwa risasi nyingi, amechana tumbo mara 25. Amelazwa hospitali miaka 4. Amekuja ana mguu mmoja mfupi, amejaa chuma kila mahali, akipita airport analia, utafikiri amebeba reli. Lakini bado amekuja anachechemea,
anapigania mabadiliko. Kapigwa risasi,
ametibiwa miaka 4, amerudi anaendelea. Alafu juzi yuko magereza, kesi yake inachezewa, anaona nje huku wananchi amchukue hatua, anatangaza kwamba taanza mgomo wa kutokula. Maana yake ni kwamba bora nife kuliko niendelee hivi. Wananchi mmesikia, mmebaki nje, wala msijali, kazi yenu kushangilia mpira Simba na Yanga. Nani karoga nchi? Nani karoga? Kwamba nchi hii ushabiki wa Simba na Yanga una maana kubwa kuliko ushabiki wa maisha yenu. Leo Bukoba hapo hospitali anaweza akafa mgonjwa kwa uzembe wa madaktari, hamtapiga kelele. Lakini mama akinunua goli la Simba mnakaa kijiweni kujadili, mama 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 yenu huyo. Nyie ndio mnatuletea usiku. Nyie. Leo nimemwambia katibu mkuu, naomba katibu mkuu, mna wasiwasi, kuna chakula tunakula wa Tanzania ambacho kimefanya tumekuwa maduanzi. Haiwezekani. Polisi hawa mishahara yao kwa mwaka, huyu aliyekuja kunilinda mimi hapa, mshahara wake kwa mwaka hujai milioni 8. Wanaishi maisha magumu, wanateswa.
Job is a noble work. Kazi yenu ni kazi ya thamani ya utukufu. Lindeni wa utukufu kwa kukataa amri za kipuuzi. Tuangalia kama majambazi wakati tunapigania mishahara yenu, mnatuangalia kama wahalifu wakati tunapigania maslahi na ustawi wa nchi hii. Sasa
Watu wa Kagera,
watu wa Kagera, naomba mnisikize
sikiza kwa makini sana.
kwa makini sana. Kwa nini tunataka tume huru ya uchaguzi? Naomba ule mzigo wangu, naomba watu watano.